Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea kuwakumbusha wale watu maarufu kwamba huo umaarufu ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapeni. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kukupeni neema hiyo. Wako wengi wanatamani wawe ni maarufu, lakini wanashindwa. Kila wakifanya mbinu zao wanashindwa. Huenda ikawa na wao wanafanya kazi kama zenu, ikawa wanakaa sehemu kama zenu mnazokaa, mitaa kama mnaokaa nyie, lakini kila wakibabaika, wakijitahidi umaarufu wanakosa. Kwa hivyo mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, muombe Mwenyezi Mungu awakinge na hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana. Hasadi ni mbaya. Ikikupata unaweza ukakosa afya yako ukawa mgonjwa. Ikikupata unaweza ukafa. Ikikupata inawezekana ikawa ni sababu ya kukosa mali mtu au kazi au ndoa au familia ikasambaratika kwa sababu imekupata hasadi. Baadhi ya wanachuoni wenye hikma walipata kusema baada ya kuona hasadi ni mbaya na ni hasadi ni kosa baya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alayhi yeye alifanya hasadi wakati baba yetu Adamu alayhi salamu ameumbwa, akawaambiwa msujudie, akakataa kwa hasadi tu. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu akamlani pale pale. Alipokataa kumsujudia Nabii Adam kwa hasadi yake, chuki yake, kwamba Nabii Adam sasa anakwenda kuwa khalifa katika ardhi, anakwenda kuwa khalifa, akayasema maneno ambayo yapo surati Arafi aya 12, akasema khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, Mwenyezi Mungu, mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na udongo, kwa hivyo mimi ni bora kuliko yeye. Akaingiza ujubu hapa ya kujiona baada ya kupata hasadi ya kumchukia baba yetu Adam alayhi. Sasa ndugu zangu, hasadi ni kitu kibaya. Wakasema wanawachuoni wa hikma, iyyakum walhasada, jiepusheni na hasadi, fa innal hasada awwalu dhambi, hakika hasadi ndiyo kosa la kwanza, usiya Allahu bihi fi samai, aliloasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni. Nalo ni kosa hili alilofanya Ibilisi la kukataa kumsujudia baba yetu Adam. Angalia namna Ibilisi alivyokuwa na hasadi mpaka leo. Ibilisi hataki mtu yoyote aende peponi, bali anachokihitaji ni kuwaingiza wote kwenye makosa waende motoni. Bado hasadi yake inaendelea. Ibilisi kwa vile alimfanyia hasadi baba yetu, anaendelea kutufanyia hasadi sote. Hivyo basi, usimwamini mtu hasadi hata siku moja, hata wakati wa dakika moja. Hasadi habadiliki haraka. Hasadi ni mtu mbaya sana. Kwa hivyo nendeni mkamuombe Mwenyezi Mungu awakinge na hasadi. Lakini hasadi ni dhambi katika madhambi ya dhambi la kwanza kuasiwa Mungu ardhini. Wakati watoto wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Kabil, mtu na kaka yake. Kulitokea kisa cha kutaka mwanamke wa kumuoa, walivyowekewa na sheria namna ya kuoa, lakini mmoja ambaye ni kaka yake, kaka mtu akakataa kuoa aliyopangiwa, akataka muoe, ametaka kumuoa ndugu yake. Mwisho kabisa, kwa hasadi zake huyu Kabil akaenda akamuua ndugu yake. Kwa hivyo alimuua kwa hasadi tu. Hasadi inaua, hasadi ni mbaya. Hasadi inaweza ikaharibu biashara zako, hasadi inaweza ikaharibu familia yako, hasadi inaweza ikakuharibia kazi yako, hasadi inaweza ikakutupa ukapoteza afya yako. Hasadi ni mbaya, ndugu zangu, nendeni mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepusheni na hasadi. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasema maneno ya kutufunza tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hasidi pale pale anapotaka kuhusudi. Akasema wa min sharri hasidin idha hasada, omba ulindwe na shari za hasidi pindi anapotaka kuhusudu tu, pale pale Mwenyezi Mungu akulinde. Mwenyezi Mungu atulinde wote, awalinde wafanyabiashara, awalinde watu waliokuwa maarufu, awalinde watu wenye vyeo, awalinde na watu wenye mamlaka mbalimbali katika nchi, katika dunia. Mwenyezi Mungu awalinde na hasadi, na sisi pia tukinge na tuhifadhi Mola wetu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi.